Tunaanza na habari za kitaifa. Mamlaka ya chakula na dawa TFDA imewahakikishia Watanzania kuwa soko la dawa zinazoingizwa hapa nchini zimekidhi viwango vya ubora kwa asilimia kubwa baada ya kufanya ufuatiliaji katika soko la dawa. Hii ni taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya ufuatiliaji huo, mkurugenzi mkuu TFDA Hiiti Sillo amebainisha kuwa mwaka 2015-2016 TFDA ilifuatilia ubora wa dawa kadhaa za binadamu za vidonge katika soko ikiwemo metronidazole, nifedipine na ergometrine ya sindano pamoja na dawa za mifugo aina ya esomethamidium, ambapo matokeo ya uchunguzi katika maabara ya TFDA yalionyesha kuwa kati ya sampuli 199 zilizochunguzwa, sampuli 184 sawa na asilimia 92.5 zilikidhi vigezo vya ubora, huku sampuli 10 sawa na asilimia 5 aina ya ergometrine na asilimia 2 za nifedipine zikifeli. Aidha, mwaka 2016 hadi Machi 2017 TFDA imefuatilia baadhi ya dawa ikiwemo albendazole vidonge, mchanganyiko wa dawa ya vidonge ya diclofenac na paracetamol na dawa za mifugo, uchunguzi ambao uko katika hatua za mwisho.
Kwa sababu mmekuwa mkisikia kwamba kuna taarifa zinachapishwa, mnapata sehemu nyingine kwamba asilimia 30 hadi 50 ya dawa zilizo katika soko la bara la Afrika ni duni, bandia. Mnasikia na maneno kama haya. Lakini namna pekee ya kuthibitisha kwamba soko lako liko katika hali gani ni mipango ya namna hii. Kwa hiyo ni wazi kwamba soko letu limejaa dawa ambazo ni bora na salama, na wananchi wanapaswa kutembea kifua mbele kwamba wazalishaji lakini pia na mamlaka ya udhibiti inafanya kazi yake vizuri.
Katika hatua nyingine, mamlaka ya chakula na dawa TFDA imezifungia machinjio 26 za kuku, ng'ombe na nguruwe zilizopo katika manispaa 4 za jijini Dar es Salaam kutokana na kukiuka sheria ya chakula na dawa vipodozi sura 219, huku machinjio za nguruwe zikiongoza ambazo 11 kati ya 15 zikiwa ni za manispaa ya Ilala kufuatia ukaguzi uliofanyika kwenye machinjio 55 kwa siku 10 kuanzia Mei 2 hadi 12 mwaka huu. TFDA imetoa siku 7 kwa machinjio zilizofungiwa kufanya marekebisho ya mapungufu yaliyobainika, ikiwa ni pamoja na kuchukua ramani zilizotolewa na bodi ya nyama katika ujenzi wa machinjio yao ili kukidhi matakwa ya sheria ya nchi.
Ulifanyika tarehe 2 mpaka tarehe 12 mwezi huu wa 5, tukishirikisha wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Bodi ya Nyama, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na manispaa zote 4 ambazo tumezitaja, ukiondoa Kigamboni ambako hatuna machinjio kimsingi.
Moja ni kutokuwa na majengo ya kudumu au ubovu wa majengo yaliyopo na hivyo kuhatarisha nyama inayozalishwa katika mazingira hayo. Pili, kutokuwa na miundombinu muhimu au kuwa na miundombinu ambayo haifai, kwa mfano mitaro, sakafu za kuchinjia imekuwa ni moja ya sababu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.